Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Baba Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mwasham Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, Askofu Mkuu Jimbo la Songea, Mwasham Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu Jimbo la Mbeya, Mwasham Baba Askofu Titus Mdoe, Askofu Jimbo la Mtwara, Wahasham mababa askofu wakuu wote tuliopo hapa leo, maaskofu, Baba Abate Christian Tem, mkuu wa Abasia ya Ndanda, manaibu askofu wote, lakini natambua uwepo wa Baba Askofu Almas kutoka kanisa la Anglican, mwakilishi kutoka wamama wa masista hapa Ndanda, mwenyekiti wa halmashauri wa lei jimbo la Mtwara, mwakilishi wa familia ya Baba Abate alitoka kuongea nasi muda si mrefu. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi, Comrade Saidi Nyengedi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mtwara, waheshimiwa wabunge kama walivyotambulishwa wakiongozwa na mbunge mwenyeji Mheshimiwa Cecily Mwambe, mbunge wa jimbo la Ndanda, lakini natambua uwepo wa katibu tawala mkoa wetu wa Mtwara, pia mkuu wa wilaya na viongozi wote kwa namna tulivyotambulishwa katika itifaki. Narudia, tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Patrick Kenani Sawala, mkuu wa mkoa wa Mtwara. Nitumie nafasi hii kuungana na wenzangu walionitangulia kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo ametujalia sisi tulioweza kukusanyika hapa leo. Tunatambua tumekusanywa na hawa ndugu zetu Padri Pius, Padri Cornelius na bruda wetu Bakanja. Wao wametangulia mbele za haki, wamemaliza safari yao na sherehe yao ya mwisho hapa duniani baada ya sherehe kubwa ya kuzaliwa. Ni baraka kwetu kuwepo leo na inatupa somo ya sisi nasi kujiandaa wakati wowote. Kwetu mshukuru Mungu kwa zawadi hii ya uhai, na tuzidi kuombeana tupate yaliyo mema na tujiandae hapa duniani kama viongozi wetu wa dini mnavyotuasa kwamba matendo yetu yatatengeneza safari yetu na maisha yetu ya baadaye. Aidha, nishukuru sana Baba kwa kutualika nasi kuja kushiriki katika tukio hili la kuaga hawa watawa wetu, ndugu zetu, walezi, lakini viongozi wetu. Tulivyopata mwaliko huu tukasema ni wakati mzuri wa kwenda nasi kujitafakari matendo yetu wakati tukiwaaga hawa wenzetu katika nyumba yao ya milele. Kwa niaba ya wananchi wote wa Mtwara na viongozi wote, ni wakaribisheni wote kwenye mkoa wetu katika tukio hili la huzuni, wale waliotoka nje ya mkoa wa Mtwara. Lakini tutakaposafiri kurudi makwetu, niwatakie safari njema, tufike salama, yasitokee haya ambayo hawa ndugu zetu yamewatokea, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Mtwara, lakini kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba mpokee salamu za pole na salamu za rambirambi na huzuni kubwa kwa kuondokewa na hawa watawa wetu ambao tumeishi nao, tumekula nao, tumepata mafunzo kutoka kwao, na ni sehemu ya familia yetu. Hapa kuna wapendwa, familia za marehemu wameondokewa na ndugu zao wa karibu. Poleni sana, na naomba mpokee nyote, viongozi wote, kwa maana ya familia ya hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, familia ya Abasia yote ya Ndanda, wanandanda wote kama familia ya Mungu, lakini shirika la kimisionari la Wabenediktini, kanisa lote la Kanisa Takatifu Katoliki Tanzania, lakini na duniani kote, na watu wote ambao tumeguswa na vifo hivi. Mama Samia, rais wetu, yuko pamoja nasi na anawapeni pole sana, na wanaomba mpokee salamu hizi za pole na rambirambi kutoka serikalini. Ndugu zangu, kifo kikitokea tunasema asante kwa Mungu, kwa sababu binadamu yoyote akizaliwa ni lazima afe. Ninaomba vifo vya hawa ndugu zetu, pamoja kwamba ni huzuni kubwa, vitufanye tuwe wamoja zaidi, vitusaidie sisi sote kujitafakari matendo yetu ya hapa duniani, kila mmoja kwa nafasi yake katika maeneo yake ya uwajibikaji, ya nini anaweza akakifanya ili kuzuia vifo ambavyo vinaweza vikaepukika. Lakini mwisho wa siku vifo au tukio kama hili lituunganishe tuwe wamoja zaidi, ili matendo yetu yazidi kumpendeza Mwenyezi Mungu na yazidi kutupendeza hasa sisi sote wananchi na waumini katika taifa letu. Hawa ndugu zetu wametutangulia. Kama baba alivyozungumza katika homilia, jukumu letu ni kuwaombea. Lakini na sisi tuliobaki tuzidi kujiombea, lakini tutende matendo ambayo yatatuwezesha siku yetu ikifika tuwe tayari kwenda kuurithi ufalme wa mbingu. Tunaamini, tuliambiwa katika vitabu, baba mnatufundisha kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye Mungu wetu. Na Yesu alisema tumwamini yeye. Amekwenda kwa Baba kutuandalia makao, na makao tumeahidiwa ni makao mazuri mema, na akasema akishatuandalia ili siku moja na sisi tutakapoondoka kama walivyoondoka watawa wetu, ili yeye alipo na sisi tuwepo naye. Tunaamini watawa wetu wametangulia na wamekwenda kuwa pamoja na Mungu huko mbinguni, na tuzidi kuwaombea. Kikubwa na sisi tujiombee, siku moja tukaende kushiriki huo uzima wa milele. Baba, yataongelewa mengi kifo kikishatokea. Kikubwa kifo hiki, kama nilivyosema mwanzo, vifo hivi vituunganishe, tuendelee kuwa familia moja. Kila mmoja anatambua kuchukua wajibu wake katika maeneo yake. Leo ni siku ya huzuni na tuzidi kuwa taifa moja. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hii barabara ambayo inatoka Mtwara mpaka hapa Masasi zaidi ya kilomita 200 tayari ipo kwenye programu ya kutengenezwa upya. Fedha zimeshapatikana, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ulishafanyika, na wakati wowote barabara hii kutoka Mtwara kupitia Mingoyo mpaka hapa Masasi itaanza kutekelezwa. Na tunajua eneo la ajali ni sehemu ya barabara hiyo. Lakini mamlaka inayosimamia kuhakikisha barabara zinakuwa sawa zinaendelea kufanya kazi yake. Nyote mnatambua tulipata neema ya mvua mwaka huu katika nchi yetu, na maeneo mengi yalipata hitilafu. Serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuchukua jitihada kuhakikisha barabara inakuwa salama ili yaweze kupitika vizuri katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu, na tuombe kuendelea kuunga mkono jitihada hizo ili baadaye hali iendelee kutengamaa katika maeneo yote katika nchi yetu. Mheshimiwa Baba na waombolezaji wote, narudia tena kuomba vifo hivi vituunganishe tuwe familia moja zaidi. Na naamini serikali yetu inaendelea kusimamia yale ambayo inapaswa kusimamia. Nami kwa niaba ya serikali na wananchi wa mkoa wa Mtwara tuseme tuko wote katika Vifo hivi vilivyotokea, na tutaendelea kushirikiana sana na taasisi zote za dini, lakini kuwahudumia wananchi wetu ambao ndio waumini wa viongozi wetu nyinyi wa dini. Serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inaendelea kuwa na mahusiano mazuri sana na taasisi zote za dini, na ninaomba nitumie jukwaa hili kuwashukuru sana Abasia ya Ndanda. Jana tu hapa pale Masasi soko la Mkuti liliungua usiku kuanzia mida ya saa 4. Katika kuzima moto ule, serikali kwa kutumia vyombo vyake na wananchi kujitokeza walifanya kazi kubwa, lakini gari la zimamoto kutoka hapa Ndanda lilikuja kufanya kazi kubwa sana. Hii inaonyesha ni namna gani ushirikiano mkubwa ambao upo kati ya serikali na taasisi mbalimbali za dini, lakini na zile za binafsi na zisizo binafsi na za serikali na watu wote tuko pamoja. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwa ushirikiano huu ambao Kanisa Katoliki na makanisa yote yanaendelea kuonesha na kushirikiana na serikali yetu. Tuendelee kuahidi ushirikiano uliotukuka katika matukio yote ya furaha na ya huzuni kama haya. Baada ya kusema hayo, tunatoa pole tena sana kwa familia Abasia ya Ndanda, Wakatoliki wote, kila mmoja aliyeguswa na vifo hivi, pamoja na taifa la Mungu lote hapa kwetu Ndanda, Mtwara na Tanzania kwa ujumla. Mwisho niwashukuru sana kwa kuendelea kuunga mkono serikali yenu hii ya awamu ya 6 katika majukumu yake. Mungu azidi kutubariki sote, na tunasema hawa ndugu zetu tuzidi kuwaombea, na raha ya milele uwape e Bwana, wastarehe kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wastarehe kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.